Hakuna sehemu kajiita Mungu. Angekuwa ni Mungu angejiita. Hapa amesema na mimi Yesu Kristo uliye nituma. Yaani yeye hapa kajitambulisha kwamba yeye ni mtume katumwa. Kajitambulisha kwamba yeye angekuwa Mungu yeye angetangaza.
Angekuwa Mungu angetangaza kuwa yeye ni Mungu.
Kwa sababu hakuna kitu ambacho Yesu alifaa kufundisha akasahau. Kafundisha kila kitu. Kwa sababu yeye alikuwa anafundishwa jinsi ya kufundisha.
Unaona hapo kwenye umesema ati kafundishwa, yani ati kuna mambo yenye hakuacha hapo, pia usiende hivyo, utakuwa umepeleka maandiko vibaya.
Kwa hiyo wewe unamaanisha kwamba
Unaona Yesu aliwaambia ati mtaka kwenda mtamtuma Roho Mtakatifu ambaye atakuja kuwafundisha mengi. Huyo Roho Mtakatifu atakuja kufundisha mengine yenye Yesu hakufundisha.
Huyo Roho Mtakatifu ni nani?
Roho Mtakatifu
Ambaye atakuja kufundisha mengi ambayo Yesu hakuyafundisha.
Huyo Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Yesu.
Sasa Yesu mwenyewe umesema kabisa kwamba yeye anaondoka. Sasa wewe umesema atamtuma Roho Mtakatifu.
Yeye akasema nitamtuma. Sasa
Nani atamtuma?
Sasa atakuwaje sasa yeye wakati yeye mwenyewe atamtuma?
atakuwaje yeye wakati yeye ashaondoka anatuma?
Ama kuna Yesu wawili hapa?
Hiyo sasa ndio ungeuliza kitambo nikwambie kuhusu
Ah,
Si bado tuna muda. Wewe tueleze tu.
Unajua mimi sitakaa sana.
Tumalizie tu hii.
Wewe tukisali wewe unaketi
Unaona? Nilikwambia hivi, huyo Roho Mtakatifu, huyo mwana na huyo baba ni mtu mmoja. Ni mtu mmoja ambaye anafanya, niseme mfano ni mtu mmoja ambaye anafanya katika afisi tatu.
Kwa mfano, Mungu anasema katika Methali, akili ya Mungu na fikira zake sio kama zetu. Na Biblia ni maneno ya Mungu. Tusiongeze fikira zetu, tuone tu andiko mwana na roho ni kitu kimoja andiko.
Question
Sasa tukienda hivyo nitakunukulia maandiko ambayo yanaishia hapa na itabidi tena usiniulize swali.
Kama yapi? Siwezi kukuuliza swali kama yapi.
Oh. Tunaona kama hapo kwenye nikusomea pale kwa Isaya 9:9, mimi nitaisoma hivyo na nitaiacha hivyo, tusiongeze ama tusipunguze.
Soma.
Tushaisoma ile ambayo nilikwambia kuhusu mshauri wa ajabu Mungu nini hiyo yote.
Isaya hiyo wakati wa Isaya Yesu hakuwa.
Nitaishia tu hapo hapo hivyo.
Ndio maana Yesu alipokuja ameingia katika msikiti akasoma kitabu cha Isaya, ndio maana hakuwa yeye wakati huo.
Yesu hakuingia katika msikiti.
Yesu alikuwa
Aliingia msikitini.
Hapana.
4:16 Luka. Sasa ni zamu yangu sasa hii. Mwalimu ashachoka kafundisha, acha mimi kidogo
utambaye.
tusafishe mazingira na tuende pamoja.
Nne ngapi?
16.
4:16 Luka.
Yuzi alikuwa ananibisha Yesu kaingia msikiti, nimemwambia
Yesu kaingia.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Aha. Aha.
safi.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Asome nini? Asome nini?
Akapewa chuo cha nabii Isaya.
Chuo cha subiri basi. Ndio maana nakwambia wakati wa Isaya Yesu hakuwa. Yesu akaja kabla ya Isaya, ndo akachukua kitabu cha Isaya akasoma. Sasa wakati alikuwa anasoma hicho kitabu alikuwa wapi?
Kwenye sinagogi.
Sinagogi maana yake.
Sinagogi ni sehemu ambao Wayahudi walikuwa wanaabudia Mungu wao.
Sehemu inaitwaje?
Ni sinagogi tu.
Hakuna.
Andiko gani sasa? Biblia, subiri, walioandika Biblia si walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu? Mtu anaweza akaongeza Biblia kitu ambacho hakieleweki.
Hapana.
Haya, nisomee.
Leta S.
Kwenye maelezo ambao walioandika Biblia wametufundisha. S
Leta S. Leni ya tatu.
S Q R S. Tuende tu polepole. Unajua mimi ni mwanafunzi najifundisha. S bado. R
Ndio.
Mstari wa tatu.
Mstari wa tatu. Ni hapa sinagogi, angalia. Hiyo usijue darasa hii hapa. Sinagogi. Sinagogi maana yake ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi maana yake ni?
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hiyo Yesu alikuwa akiingia wapi?
Msikiti.
Yesu alikuwa akiingia wapi?
Kwenye msikiti wa kina Wayahudi.
Subiri kwanza. Wewe kesho si ni Jumapili? Ukiingia kanisani watu watakuita nani?
Nikiingia kanisani
Haya, kesho.
Nikiingia kanisani nitaitwa nani?
Utaitwa dini gani?
Mtu wa dini gani? Yaani watu watakuelewa wewe ni wa dini gani?
Yaani ukiwa unafanya ibada yako ndani ya kanisa, wewe ni dini gani?
Ndani ya kanisa watu watakuelewa wewe ni wa dini gani?
Tausa
Ulikuwa unauliza vibaya mtu akiingia, mtu akiabudia katika venye unasema hivi.
Yani
Mtu akiabudu katika Mkristo.
ama kwenda ama Mkristo. Na mtu akichukua Qur'ani kitabu hiki ama kitabu chochote akienda msikitini kuabudu, yeye anakuwa wa dini gani?
Akichukua Qur'ani yani ndani kuabudu, atakuwa ni Muislamu.
Ama ni Muislamu. Kwa hiyo Yesu aliingia msikitini anakuwa nani? Tumalize tu kazi.
Ngoja.
Tumalize tu. Pole pole tu. Yesu aliingia msikitini anakuwa nani?
Unajua?
Sijui. Yesu aliingia msikitini anakuwa nani?
Jibu tu tumalize.
Pole pole tu anko. Kuna maji na soda.
Sio shida ya maji au soda. Ngoja. Unajua? Sawa, wacha nijibu swali lako.
Aya, anakuwa nani?
Jibu tu.
Mtu akiingia msikiti anakuwa ni Muislamu.
Muislamu.
Muislamu. Na Yesu aliingia msikitini anakuwa nani?
Ngoja nikwambie. Sawa, wacha nikujibu Muislamu.
Aya, Muislamu. Kwa hiyo sisi sote tunatakiwa tumfuate nani?
Takbir!
Allah.
Takbir!
Yesu anasema katika 11:29, jitieni rangu, mimi ni mpole, ili tujifunze kwa Yesu.
Mjifunze kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Na yeye aliingia msikitini na anakuwa Muislamu, na sisi tunatakiwa tuwe nani?
Tuwe Waislamu.
Takbir!
Sasa unasemaje ndugu? Tumalize tu kazi.
Sawa.
Wallahi.
Pole pole.
Twende pole pole.
Mashallah, Baruani
Mimi sikwangi mbishi bro.
Ndio maana mimi nakupenda, ndio maana nimekaa sehemu yako wewe.
umeokoka Baruani, mashallah, umeokoka hivi. Umeokoka mashallah hivi.
Unaona sasa?
Tumalize tu.
Hivi yani tunaingia hapa tu msikitini tunasali leo dhuhuri.
Tumalize tu. Mtolee kanzu yote kabisa.
Bao.
Nitampatia
Mpe kanzu kwa
Mpe kanzu.
Baruani takbir takbir.
Ndio maana Yesu anasema
sababu Yesu
Wallahi, ni kweli.
3:11 Luka, ukiwa na kanzu mbili mpatie.
Uko mbali sana bro.
Mpatie, nampatia. Sasa
3:12 Luka, Yesu anasema ukiwa na kanzu mbili mpe mwenzio moja.
Hiyo andiko mimi najua vizuri.
Sasa amua.
Baruani sasa wallahi amua.
Unajua sisi tunakupenda, ndio maana tumekualika hapa,
Kweli ndo leo umepata.
So
tumekununulia kila kitu.
Sasa wewe
hiyo andiko yenye ulisoma, nilisoma mbele yako. Na
Tunajua.
acha nikukumbusha kitu kimoja kabla hujaongea. Hapa wakati tunazungumza mimi na wewe tulikubaliana kwamba Yesu sio Mungu, ni mwanadamu tena ni mpatanishi, ni mtume wa Mungu.
Nilikubali.
Wakati unaongea na kijana, mmekubaliana kwamba Yesu alikuwa anafanya mambo yake msikitini kwa kuwa yeye alikuwa ni Muislamu.
Mimi na Muislamu.
Unanielewa vizuri? Sasa wewe hapo ulipokuja ukajitambulisha kwamba yeye wewe ni Mkristo na Yesu ni mwokozi wako.
Mkristo.
Yesu anakuwaje mwokozi wako wakati Yesu mwenyewe hajawahi kuingia kanisani na alikuwa anaingia msikitini na wewe unaingia kanisani, anakuwaje mwokozi wako?
Sawa. Swali lako limekuja vizuri sana.
Kwa sababu ili awe mwokozi wake inabidi ujifunze kwake. Kaingia msikitini, hajaingia kanisani. Na hakuna sehemu kwenye Biblia hata akachungulia kanisa. Sio kuingia, hata kupiga chabo dirishani hajawahi.
Hajawahi.
Na hakuna sehemu yenye Yesu aliingia msikitini.
Si ni hapa, si
Ndio hii hapa.
Kwani andiko si ushaelewa sasa hivi?
ndio?
Kwani andiko si hapa? Aliingia msikitini, andiko hapa.
Yesu hakuingia msikitini.
Rudia.
9 9 9 9 Mathayo, basi tumalize kazi.
Haya, tazama 9:9 Mathayo.
9 9 Mathayo. Unajua vitu vinaenda tu vizuri.
Baruani kaokoka, huyu rafiki yangu mashallah, si ndio?
Huyu kashakuwa hii andiko tunamaliza basi tunaenda soma
Sema
Tunaingia msikitini tu.
9 9 Mathayo.
9:9.
Baruani takbir, mashallah, Baruani
Mwenda
naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huku
kashasilimu.
alimwona
aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia nifuate.
Forodhani akamwambia,
Akaondoka akamfuata.
unaona eh? Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanamuelewa Yesu, akiwaambia nifuateni, walikuwa wanafanyaje?
Anamfuata.
Akiwa akienda wapi? Msikitini. Sawa eh? Yesu kaenda msikitini anakuambia nifuate, utafanyaje?
Yesu akienda msikiti, mimi nitamfuata msikiti.
Takbir!
Allahu akbar.
Tuende msikitini, tumalize kazi.
Mashaallah, mashaallah.
Yesu kaenda msikitini.
Sasa.
Baruani masha, Baruani nakwambia umeokoka leo, mashallah, wallahi billahi.
Tumalize kazi ndugu.
Wewe unakuwa Muislamu fresh, usiogope, usiogope.
Kwani sisi unajua hapa hatupigani.
Na tupigane.
Unakuwa Muislamu kwa vile tu tunaongea.